Elimu katika jina la Yesu Kristo na karibu kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Kasisi Eric Kimanzi John kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries, Kahawa West hapa Nairobi. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada niiteni nami nitawaitika. Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kwamba tunapomuita katika kila hali tulio atatuitika, ila wengi wetu tunamshuku. Kushuku Mungu kumefanya wengi tutafute mtu atakayetuitia Mungu, na hapo ndipo tumepoteza njia. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu. Andiko letu ni kutoka katika kitabu cha Yeremia 33 na mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hiyo ni neno la Bwana, na hapo ndipo tutasikia ujumbe huu kutoka mahali pale. Biblia inasema ya kwamba niite. Mpendwa msikilizaji, popote ambapo ulipo leo, Bwana anatoa mwaliko wa ajabu ya kwamba niite. Hii ni sauti ya Mungu mwenyewe akimwita mwanadamu. Bwana anasema niite nami nitakuitika. Kwa hivyo kuna maana ya kwamba Mungu anatualika ili tukaweze kumuita, naye Bwana atatuitika. Katika hali na katika dunia yenye changamoto, mateso na maswali mengi, Mungu hajatuficha chochote. Anatuambia tumuite katika hali yoyote ambaye uliye asubuhi ya leo. Mungu anakualika leo ya kwamba usitumainie wanadamu, usiite watu wengine. Tuko na ile ahadi Mungu ametupatia ya kwamba niite, naye anatuahidi ya kwamba mtakaponiita nami nitaitika. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 50:15 ya kwamba niite, uniite siku ya shida, nitakuokoa nawe utanitukuza. Mungu anataka wakati wa shida, wakati ambapo mambo unaona ya kwamba hayaendi sawasawa na matarajio yako, Mungu anakualika ya kwamba ukaweze kumuita naye atakuitika ili ukaweze kutukuza jina lake. Watu wengi, Mungu asubuhi ya leo ananena na wewe ya kwamba Mungu utakapomuita na anakualika ukamuite, hii si ombi la kawaida. Nimekwambia kwamba hii ni amri yenye ahadi. Mungu anajua hali yako, anajua kilio chako, hata yale huwezi ukayajua, Mungu anayajua, lakini bado anasema niite. Mungu anajua kile ambacho unapitia, msikilizaji wangu, mahali popote ulipo asubuhi ya leo. Mungu anajua ni nini ambacho unapitia, lakini anasema ya kwamba ukaweze kumuita, ukamwalika katika hali zako, ukamwambie Bwana ile hali ambayo ninapitia, ili ukaweze kumwaminia. Maana maandiko inasema ya kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye mtegemea mwanadamu, bali yule mtu ambaye anategemea Mungu. Mungu anataka tukamtegemee, anataka ukamuite, naye ukimuita atakuitika. Manake ni kwamba usikae kimya, usijaribu kubeba mizigo peke yako. Kuna mtu ambaye anakualika akusaidie ile hali ambayo unapitia. Mungu anakuita ya kwamba usibebe mzigo peke yako, mwalike katika maisha yako, usikate tamaa katika maisha. Kwa hiyo Mungu anataka uhusiano wetu pamoja na yeye kupitia njia ya maombi. Kumbuka maandiko inasema Mathayo kifungu cha 7 na mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Anasema bisheni na mtafunguliwa. Hiyo ni mwaliko. Mungu anataka tuwe na uhusiano wa karibu pamoja na yeye, si uhusiano wakati ambao uko na shida. Anataka tuhusiane pamoja na yeye, anataka ile ambayo inaitwa ushirika wake pamoja na wewe. Kwa hivyo usikae ukabeba mizigo, usikae ukakata tamaa. Mungu anakualika asubuhi ya leo kwamba ukaweze kumpatia mizigo yako, ukamwite naye atakuitika. Biblia inasema pia Yeremia katika ile kifungu cha 29 na mstari wa 12, nanyi mtaniita, na wewe mahali ulipo utaita Mungu, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Wakati unapoenda kuomba Mungu kwa ile hali ambayo unapitia, kwa ile ushirika, utamuita naye atakusikiliza. Ita Mungu naye atakuitika. Maombi ni mlango wa miujiza. Usikae kimya, usikae na hali yako. Kuna mwaliko unaalikwa asubuhi ya leo kwamba Mungu ukamuita. Karibia Mungu kwa njia ya maombi. Mungu yuko karibu pamoja na wewe. Ile ambayo unafikiria ni kama Mungu ako mbali, nataka nikuhakikishia ya kwamba Mungu hayuko mbali. Mungu ako karibu kabisa pamoja na wewe. Anataka tu asikie sauti yako. Anataka asikie mtu ambaye anamuita. Anataka asikie kilio cha mtu ambaye anamuita asubuhi ya leo. Anataka asikie kinywa cha mtu ambacho kimefunguliwa.
Huyo muujiza ambao unatarajia wa kazi, huo muujiza ambao unatarajia uponyaji wa familia yako, huyo muujiza ambao unataka asubuhi ya leo, Mungu anasema anangojea tu sauti yako. Biblia inasema ya kwamba wanadamu wote wanaweza kuwa waongo, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu hawezi akadanganya, hawezi akashindwa na hawezi akachelewa. Bwana ukimuita naye ataitika. Watu wanaweza kuahidi na wakakosa kufanya. Watu waliwahi niahidia mambo lakini hawakuweza kunifanyia. Si kwa sababu walikuwa mbaya. Wakati mwingine waliweza wakawa hata nguvu zao ni kidogo. Lakini Mungu ni mwenye uweza, Mungu ni mwenye nguvu zote. Akiahidi kila akisema ya kwamba ukiniita nitakuitika. Biblia ikisema namna hiyo, Mungu akisema hivyo anamaanisha hivyo ya kwamba ukimuita naye ataitika. Pendwa msikilizaji, asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ita Mungu mahali popote ulipo. Ile hali ulipo usikate tamaa. Ita Mungu maana atakuitika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Marafiki wanaweza wakashindwa kukusaidia, lakini Mungu anasema naye tukimuita ataitika. Marafiki tunaweza tukawaendea, wanaweza wakashindwa. Tunaweza tukawaendea tukapata pia wako na hali ngumu hata kuliko zile ambazo tunapitia, lakini Mungu ni mwenye uweza. Unapomwita Mungu anaitika, manake ya kwamba atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anajibu maombi ya watu wake. Isaya 65 na mstari wa 24, Biblia inasema hata kabla hatujaomba Mungu anajibu. Kabla hujaita Mungu anajua, kabla hujaomba Mungu anajua, na ako tayari kujibu maombi yako katika jina la Yesu. Biblia inasema hata waraka wa kwanza wa Yohana kifungu cha 5 na mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema ya kwamba tukimwomba sawasawa na mapenzi yake Bwana atatusikia. Mungu masikio yake si ati imefungwa, haiko mbali, haiko mbali, iko karibu na wewe. Ni wewe hujachukua hatua ya kumuita Mungu katika maisha yako. Ni wewe unajiamini sana ili hujamuita Mungu katika hali zako, na Mungu atakuja katika jina la Yesu Kristo. Hii ni uhakika Mungu anasikia. Hii ni uhakika Mungu asikii tu, anajibu. Hakuna maombi inaweza ikapotelea mbele za Mungu. Hakuna maombi ambayo inaweza ikapotelea. Mungu unapomwita maombi yako Bwana atayajibu. Unapomwita Mungu maombi yako haitapotelea tu katika hali ya anga. Hapana, Mungu maombi yako anayasikiliza na wakati wake anaenda kuyajibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kinachozuia watu wengi wasimwite Mungu katika maisha yao, maanake watu wengi wanamshuku Mungu. Watu wengi wanaishi maisha yasiyo matakatifu, maisha ya dhambi, maisha ambayo hayampendezi Bwana. Kwa hivyo wanapoenda mbele za Mungu wanashindwa wataanzia wapi. Hawana ushirika na Mungu. Na kuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu, msikilizaji wangu, kwamba maisha yako yakawa ni maisha ambayo yanapendeza Mungu. Kutembea kwako kukapendeze Bwana. Yale maisha ambayo unaishi, usiishi maisha ambayo ni ya dhambi na hatia, bali ukaishi maisha ambayo yanampendeza Bwana, ili ukawe na ile ujasiri wa kusimama mbele za Bwana na kumuomba. Watu wengine wameomba, maombi yamekaa, ila wamekata tamaa. Usikate tamaa kutoamini Mungu. Wengi hawaamini Mungu, wengi wanataka kujitegemea kupita kiasi. Wengine wanasema ya kwamba, nasikianga watu wakisema wao wanajiamini. Jiamini, lakini amini Mungu zaidi. Ajiamini, lakini uamini Mungu zaidi. Ni bora kuamini Mungu hata kuliko kujiamini. Jiamini, lakini zaidi ya wewe amini Mungu anaweza akafanya kila jambo. Biblia inasema hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Bwana. Hilo jambo ambalo unapitia, ita Mungu naye ataitika katika jina la Yesu. Watu wengine hawaamini, wanaishi maisha ya kutoamini, hawana imani kwamba Biblia ni ya kweli, kama Mungu anaweza akajibu. Wameona wamekawia na wamekata tamaa. Na kuambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, usikate tamaa, amini Bwana na utegemee Bwana na uwe na imani kwamba Mungu anatenda kile ambacho unamuomba, naye Bwana atakujibu katika jina la Yesu. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe uko kanisa ama dhehebu la aina gani, Mungu anasema ya kwamba niite nami nitakuitika. Hiyo ndiyo mwaliko ambao tunao asubuhi ya leo, kwamba niite, katika kitabu cha Yeremia. Hiyo ndiyo mwaliko iko hapa. Vizuizi vya kiroho vinaweza vikazuia maombi, lakini habari njema ni hii. Joeli anasema ya kwamba wa pili 32, kila atakayeliitia jina la Bwana hakika ataokolewa. Ni kila mtu ambaye ataita jina la Bwana. Yule ambaye analiitia jina la Bwana, huyo naye ataokolewa. Kumaanisha ya kwamba kama utaliitia jina la Bwana, ukombozi wako uko mbali na wewe. Na kuombea kwa jina la Yesu, msikilizaji wangu, usifinyike na mambo. Ita Bwana, ako karibu na wewe katika jina la Yesu. Pendo msikilizaji, Leo niyo siku ya kubaki kimya. Hii siyo siku ya kubaki kimya. Leo ni Jumapili asubuhi. Unapoenda kanisani, itie jina la Bwana. Inapoenda kanisani, hiyo hitaji peleke mbele za Bwana. Ambia Bwana nimekuja kwako. Ambia Bwana kila ambacho unahitaji. Ita Bwana, usikate tamaa. Kuwa na imani Mungu ambaye anajibu maombi. Bwana anajibu maombi yako. Muite Bwana, usikae kimya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu bado anasikia, anajibu na bado anatenda miujiza. Kwa hivyo siku ya leo na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akulinde. Bwana akujibu maombi yako. Unapomuita Mungu ataitika. Hiyo ni ahadi katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Tunakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu mahali popote alipo. Namuombea kwa ajili ya kila msikilizaji wangu leo, mahali popote ambapo ananisikiliza, kwa kile changamoto ambacho anapitia, jibu maombi yao. Wale ambao waliokata tamaa, Baba watie nguvu. Wale ambao wanaolia katika mahali pasiri, Bwana wafariji. Bwana, ulisema ya kwamba tukuite nawe utatusikia, tukuite nawe utaitika. Jibu kwa uwezo wako, jibu kwa nguvu zako, jidhihirishe kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu. Hawa wasikilizaji wanapokuita, Baba ninakuomba kwa jina la Yesu, Baba ukawaitike, na ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini.
Sasa naapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa naapa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula
Chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya.
Huyo ni mwimbaji Israel Mbonyi na wimbo Nitaamini, ambao unatuhimiza kumwamini Mungu kwa kila jambo, naye atatutatulia shida zetu zote. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mung'ori, nami ni Kasisi Eric Kimazi John kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries, Kahawa West hapa Nairobi. Mungu akubariki. Amina, amina.
Na ushuhuda